Mboni.
Anaongea akili hapo akili.
Najua mnajua.
Watu wasonge nyuma kidogo.
Songe nyuma kidogo.
Songe nyuma, step moja nyuma.
Kidogo kidogo kidogo.
Songe nyuma. Songa nyuma kidogo.
Asante sana, asante sana. Thank you very much. Okay, before I start, allow me just to speak in English.
Yes.
Agenda ya bunge kwanza, wacha nianze na hiyo. Agenda ya bunge ni ngapi? Hiyo sio kizungu. Kwanza na build my point. Agenda ya bunge ni ngapi?
Tatu, wakili.
Social, peace and economical, political and economical. Those three agenda ndio la bunge la mwananchi. Tukianza na social, wewe unafanya nini kama Mr. P Makodongo ili uweze kuelewana na nani na Songa Songa? Wewe unafanya nini? Rais wa John F. Kennedy alisema ya kwamba what are you doing to your country so that you will say that this is what I've done to my country, not what your country has done to you. The leadership of today, what are you doing to the leadership of today? Ni matamshi yako ambaye unatamka siku ya leo ambaye itatupatia mwelekeo yake Ya kesho.
Ya kesho.
Ukianza kutusi mwenzako hapa leo, ujue ni nini itatokea nini wapi hapo mbeleni, na tunaelekea kwa uchaguzi ya 2027. Najua wengi wenu walikuwa wamezaliwa hapa wakati wa 2008. Si ni kweli ama si kweli? Walikuwa wamezaliwa na waliona ile kitu ilifanyika, ilianza tu polepole, ingawaji ilikuwa inasemekana ya kwamba it was spontaneous, it spontaneously happened, but that was not the matter. What happened ni such kind of incitements ambazo tunaona siku hizi hapa kwa ibu, mtu akikuja anakuja kutusi jamii fulani, anakuja kutusi kiongozi fulani. Huyo kiongozi ako na watu wake, wewe uko na mtu yako una support. Wakati umetusi mtu mwingine hapa, kiongozi mwingine kutoka hapa fulani, umemtusi hapa, itasemekana ni ametusiwa wapi? Jacaranda. Hajatusiwa mahali popote, hata kama mwingine hajamtusi, lakini itasemekana ni wapi? Ni Jacaranda. Hapa tunakuwaga na watu wa aina tofauti tofauti. Tuko na NSIS na wanajua nini inaendelea hii nchi. Kwa hivyo wakati una incite violence, get to know that ni wewe peke yako utabeba msalaba wako. Kwa sababu nasema hivyo kwa sababu gani? Hii bunge la Jacaranda, bunge la mwananchi la Jacaranda ndio imejulikana kwa matusi, imejulikana kwa kuincite violence na imejulikana kwa kila aina ya kitu, sijui hata ndio maana inajulikana kwa magunzi ikitakikana kutoka wapi, magunzi inakuja kutolewa wapi, na tuna lose focus ya bunge la mwananchi Jacaranda, bunge la mwananchi. Kwa hivyo tujue ya kwamba ajenda la bunge la mwananchi ni ngapi? Ni tatu. Ya kwanza ni gani? Social. Ya pili ni gani? Economical issue. Wewe unafanya nini kama kwa hii kikundi hii mnafanya nini ili muweze kujikimu kimaisha, isipokuwa ni hao watu wana create content hapa. Hao wanafaidika kwenu, lakini nyinyi mnakuja hapa kufanya nini? Kutafuta violence, kuincite violence. Time is now ripe enough to say enough is enough. Na mtu yeyote mwenye atakuwa anafanya nini? Ana incite violence kwa hii bunge la mwananchi Jacaranda, tunakuangalia hivi na macho yetu yote iko kwako.
Raila. Wewe nyamaza bwana.
Kama unakuja kupiga siasa yako hapa, uza sera yako, na ukikuja kupiga siasa ya kuincite watu hapa violence, ujue wakati wako umeisha hapa.
Namna hiyo.
That is a point I'm driving home and you need to take it very seriously.
Thank you very much. Thank you very much.
Bwana, wacha nikuulize swali. Walikuwa wanapiga ball huko.